Mimi naipa Taifa Stars ushindi.
Ushindi wa 1-1.
1-1.
Brother?
Kwenye kuweka mzigo, nasema naweza kusema kwamba gemu itaisha kwa sare ya goli 1-1.
Okay. Sawa. Mimi nitaweka kwangu mwishoni. Chelsea dhidi ya Aston Villa.
Kama kawaida, sisi kwenye msimamo pale tofauti ya Liverpool na Chelsea ni goal difference tu. Kwa hiyo adui yako unamwombea njaa.
Mwambie njaa.
Aston Villa anashinda mchezo wa 11 mfululizo kwenye michuano yote.
Kama nilivyoamini Chelsea weekend iliyopita, mpe Chelsea apate goli basi.
Crystal Palace dhidi ya Tottenham Hotspur.
It's going to be a very tough game for Spurs and timu zote zitapata magoli, lakini Palace atashinda.
Mpe Palace bwana, mpe Palace ashinde, mpe mazima hata kama ana odds ya 3.
Arsenal dhidi ya Brighton.
Well, nimebet mara nyingi sana kwamba Arsenal wanapoteza, afu bahati mbaya Wananifunga mdomo, either wana draw au wanashinda.
Anashinda. Ndio.
Lakini anyway, it's the last weekend of the year. Arsenal wanapoteza hii game.
Ah, wapi? Arsenal hapotezi hii game.
Anashinda.
Weka tena correct score, anashinda 2-2.
We will be here.
Nottingham Forest dhidi ya Manchester City.
3-1.
Man City anashinda.
Man City anashinda.
City anashinda goli nyingi sana.
Bwana, hizo ni game tano ambazo tumekuachia. Mimi namaliza kwa kusema kwamba Uganda, game ya Uganda na Tanzania, mpe Uganda goli 1. Game ya Chelsea dhidi ya Aston Villa weka goli 2, unamaliza. Game ya Crystal Palace dhidi ya Tottenham Hotspur, mpe Crystal Palace ashinde ya sare. Lakini game ya Arsenal dhidi ya Brighton, mpe Arsenal 1-1. Nottingham Forest dhidi ya Manchester City, obvious Manchester City anaibuka na ushindi.
Weka ada ya mtoto.
Eka ada kabisa. Yes. Ada ya Januari kabisa ya.
Weka kodi ya Januari.